Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama bado. Kwa hakika tuko katika wilaya ya Kikuyu na hapa tuko pahali panaitwa Riunderi, yani Riunderi. Na hapa kama mnavyoona ni kwamba hapa kuna msikiti ambayo umejengwa, ni msikiti ambaye ni temporary, nafikiri mnauona. Na hapo ukiangalia pande hii nyingine hapa ya pande ya chini hapa ni pahali yake ya kutawadha. Hapa hivi ni pahali ya kutawadha. Hiyo ni choo iko hapo juu, hiyo ni choo. Haya, ukiangalia pande hii nyingine unaona pahali kuna shamba, kuna mahindi, shamba ambayo iko na mahindi. Hii iko na mahindi pande hii. Hiyo ndio kiwanja ambaye mama yetu Mariam ametoa. Hiyo kiwanja unaona ikiwa na mahindi, ndio mama yetu ametoa hiyo kiwanja ijengwe msikiti. Hapa amejenga pande ingine temporary, lakini hiyo ndio kiwanja imetolewa ya msikiti ijengwe hapo, kama ni msikiti, madrasa na kila kitu. Na kila kitu yeye ameweka document zake ziko ready, mdhamini ndio hakuna. Lakini shida kubwa ambayo iko hapa ni kwamba maji ya kutawadha, mambo ya kutumika kwa msikiti, kuosha msikiti, hizo zote ni maji ambazo inabidi mtu anunue. Kwa hivyo ingepatikana mtu ambaye angeweza kumukuja na kuweza kumchimbia maji, achimbe maji, kwa sababu Waislamu wako wengi hapa. Hata kama sio wengi sana, ni wachache, lakini wanazidi kuwa wengi. Kama vile tumekuja hapa hivi, labda pengine wataongezeka kwa sababu tutakuwa hapa takriban siku 5 tunafanya dawa area hii. Kwa hivyo yeye ndio mwenyewe, yeye ndio mwenye kutoa, na hii ni sadaka tujaria yake ametoa pamoja na wazazi wake waliotangulia katika haki. Yeye ametoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni Waislamu nao wafanye bidii wakuje. Unajua hii area Central ikipata msikiti inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu watu wetu ni vile hawajafikishiwa, wafikishiwa, wakifikishiwa wanakubali na hawana shida, wako sawa kabisa. Lakini nataka mumsikize yeye mwenyewe, msikie vile anasema kuhusiana na area hii na vile yeye angekuwa akitaka yeye mwenyewe. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina yangu hivyo mmesikia naitwa Mariam Kiarie. Hapa ni nyumbani. Na mimi nimezaliwa hapa. Babu zetu ndio walikuja hapa kutoka pahali panaitwa Karai Muslim. Wakapewa mashamba huku na wakakuja. Sisi tumepata changamoto mingi sana. Upande wa kusoma madrasa ama kusomesha, tulikuwa twatoka hapa kwenda mpaka Karai. Mpaka siku ya Ijumaa, siku zaidi. Na nikaonelea ni vizuri tukiwa na wazazi wangu tutoe plot ya msikiti. Tukipata mthamini tujenge, atujengee msikiti, lakini tumekaa hatujapata. Lakini alhamdulillah mwaka huu Januari Mwenyezi Mungu alituwezesha na tukajenga huu msikiti kidogo, huu temporary. Na hapa huu msikiti ulipo hauko katika kiwanja cha msikiti, uko kwa wenyewe. Kiwanja cha msikiti ni hiki kiko na mahindi. Hii mahindi ni imamu amelima. Imamu wetu wa huu msikiti alipokuja, tulipompata nikamwambia alime hiyo kiwanja mpaka ile siku tutapata mthamini tujenge, atujengee msikiti kubwa. Tungeomba kama tunaweza pata mtu atujengee msikiti kubwa na mpaka madrasa. Hii kiwanja ni ya 50 by 100 na iko na title deed yake. Kila kitu chake, cheti zake zote ziko sawa na ziko sahihi na ziko under jina langu. Kwa hivyo hakuna kitu kitakuwa na shida. Ile changamoto tuko nayo kubwa sasa zaidi ni maji, kwa sababu huku hatuna mpaka ile maji ya serikali. Maji ni kununua, huwa tunanunua, na kama hauna punda wako wa kukuchotea maji unalipa 150 drum moja. Sasa msikitini watu wanahitaji maji mingi, kwa sababu unajua sisi Waislamu, sisi Uislamu ni usafi na twahitaji maji tukiingia chooni, tukitaka kushika udhu ndio tuingie msikitini. Kila kitu chetu ni maji na hatuna, tunasumbuka sana kwa sababu ya maji. Ningeomba tu mwenye atafikiwa na clip hii na awe tayari aweke sadaka yake hapo. Hiyo ni sadakatul jaria, na Mwenyezi Mungu ametuambia moja ya sadakatul jaria ni visima. Kama utachimba kisima, hata ukitangulia hicho kisima, hiyo maji, wale watakuwa wanatumia hizo thawabu zitakuwa zinakufikia mpaka kaburini. Ningeomba kama Kuna mwenye ako na uwezo akuje atuchimbie maji ili tufaidike inshallah.
Naam. Nafikiri mmesikia habari ndio hiyo, habari ya dada yetu Mariam, na tungeomba tu Waislamu, hakuna sadaka kubwa kama kwanza maji, kuchimba kisima. Kisima mama hata hataki ati umpatie pesa, anataka ukuje wewe mwenyewe, kuja chimba maji, tengeneza hiyo maji iwe mzuri, watu wapate kusali, kutawadha na nini. Utapata hiyo sadaka tujaria. Unaweza tolea baba yako pengine aliondoka, ama mama yako, ama anko yako, ama yeyote ambaye unataka kutolea sadaka yake katika kuchimba maji. Kwa hivyo tuko katika hii area na hebu msikie mzee Ali, naye pia unaweza ongea na watu wa kwenyu huko kidogo, tuone pia kama wanaweza changia hiyo maneno inshallah.
ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي ما هذا أسقناطي maanta waxaan joognaa masaajid gabar walaasheena ay dhistay oo ayna ku dhistay balood iyada aan lahayn, macnaha baloodka masaajidka waa ka bannaan oo lagu abuuray galleyda lagu abuuray. Baloodkaas waa 50 by 100, macnaha 50 ilaa iyo 100 waaye, ballaciisa 100 waaye, 50 waaye, dhirirkiisana 100 waaye. Marka baloodka waxaa loo doonayaa in masaajid lagu dhiso, madaraso lagu dhiso. Dhibaatada ugu badanna waxa waaye biyo la'aan. Meeshan masaajid temporary lagu dhisay, macnaha masaajid oo kumeel gaar ah ayaa lagu dhisay. Meesha masaajidka kumeelgaarka lagu dhisay baloodka masaajidka maaha. Baloodka masaajidka waa mid ka bannaan oo galleyda ay ku taallo. Marka walaalayaal, dhibaatada ugu weyn waxaa la tiri walaasheena waa biyo. Biyo haddii la heli karo oo ma qof ceel in duro oo biyo sadaqatul jaari ula baxaayo, waalidiintiisa ula baxaayo, ama asaga naftiisa ula baxaayo, muslimiinta ayaan ka codsanaynaa in ay gargaar u fidiyaan. Haddii masaajid aad ka dhisi kartid, madrase aad ka dhisi kartid, dhulku waa bannaan yahay, sharcigiisa iyo wixiis kulli waa la hayaa. Haddii aad imaan kartid, ceel aad u qodi kartid, qasab maaha inaad lacag keentid ama lacag qof aad u dhiibtid. Adiga waxaa lagaa doonayaa inaad imaadid meesha aad aragtid, meesha aad dadkii biyaha cabiraaya, meelaha biyaha laga cabiraayay, aad aan isla raadino ama iyadaba aan israacdaan oo la raadiyo, ceel meesha laga duro. Ceelkan walaalayaal haddii aan durno, Ilaaha dartiisa aan u durno, waa sadaqatul jaariya, Ilaah hortiisaad ka helaysaa. Marka wixii aan la baxayno Ilaaha dartiisa aan la baxno, intaasaan idiin soo jeedinaynaa. Marka walaalayaal, sadaqadiina meesha ku habboon aan ku bixinno. Meeshan waa meel masaajida, ceel biyo ah, ceelkaasoo biyahaas lagu weysaysanayo oo lagu qabaysanayo, muslimiinta ay ku qabaysanayaan, ay ku weysaysanayaan. Binaankana masaajida laga rabaa in laga dhiso. Masaajidkaas aan u soo gurmanno, ceelka biyahana aan u soo gurmanno, Ilaaha dartiisa aan ula baxno. Anu intaasaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaaha dartiisa ula baxno. Wixii maanta aad bixisid Ilaah hortiisaad ka heli. Wixii aad la baxdaan hoos kaa qarasaan Allah idinka dhigo, wixii aad la harteen Allah idin barakeeyo. Ilaaha dartiisa ula baxno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kumbushe jina. Kiswahili unajua vizuri sana.
Sema Anton, sijui sana juu sijazaliwa kwa kujifundisha tu ili ya shule ya mwalimu.
Hata mimi ndio hivyo.
Yeah, sijui sana.
Nimejifunza kidogo. Sasa kuna kitu naona kidogo labda ufahamu ndo tatizo kidogo.
Naam, nieleze mwalimu.
Kwanza nataka nikuelezee hivi.
Yeah.
Sisi Waislamu imani yetu Qur'ani 2:136. Hebu kwanza sikiza, kwa sababu kuna kitu naona labda ndio ufahamu.
136 Qur'ani nasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Qur'ani 2:136.
Inasema, semeni, semeni nyinyi Waislamu.
Na ehe, kuna kitu tunaambiwa sisi Waislamu tuseme. Tuseme kitu gani?
Waambiwe Mayahudi na Manasara.
Ehe, ehe, Kwanza tuwaambie Mayahudi na Manasara. Manasara ukisikia ni Wakristo. Tuwaambie kitu gani? Ehe.
Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Tuwaambie kitu ya kwanza, sisi Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu. Imani ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Unaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna kitu kinafanana na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio imani ya kwanza, tunamwamini Mwenyezi Mungu. Teremka.
na yale tuliyoteremshiwa
Na yale tuliyoteremshiwa, biimana hii Qur'ani tunaiamini.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, maanake Ibrahimu ni Muislamu ndugu yetu. Yaani Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Ibrahimu alikuwa na mtoto akiitwa Ismaili, ndio mtoto wake wa kwanza, naye ni Muislamu Ismaili. Alikuwa na mtoto wa pili akiitwa Isaka. Isaka pia ni Muislamu. Mungu hawezi kuleta dini mbili duniani. Mungu ameleta dini moja ya Uislamu. Tunaambiwa sisi Waislamu lazima tuamini Ibrahimu. Malizia.
Na Ismaili
Na Ismaili tunamwamini kwa sababu ndio firstborn wa Nabii Ibrahimu. Ibrahimu hajazini, ni mtoto wake wa halali Nabii Ismaili. Malizia.
Na Ishaqa
Na Isaka ndio mtoto wa pili wa Ibrahimu, ni Muislamu. Malizia.
Na Yakubu
Na Yakubu ni mjukuu wa Nabii Ibrahimu. Malizia.
Na kizazi chake Yakubu Na waliopewa Musa.
Asanti. Sikiza, na tunaamini Musa kwa sababu Musa alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Musa ndio nabii aliyetoka akaenda kuwatoa wana wa Israeli hapa Misri, Afrika, akawarudisha huko Israeli. Alikuwa ni Muislamu huyu Nabii Musa alayhi salam. Malizia.
Na Isa
Na Yesu tunamwamini kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu. Malizia.
Na pia yale yaliyopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Na yale yaliyopatiwa manabii wengine kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hatutofautishi baina yote katika hao.
Sisi Waislamu hatuna utofauti wa manabii. Malizia.
Wote tunawaamini,
Wote manabii sisi tunaamini manabii wote wa Mwenyezi Mungu.
na sisi tumenyenyekea kwake.
Hey, mpatie microphone.
Anayo.
Umeelewa imani yetu sasa?
Nimeelewa pale.
Sasa imani yetu,
Swali sasa kabla tujaendelea ni moja tu kabla sijasahau.
lete baba, lete baba.
Katika kizazi ya Ibrahimu, hao watoto wake wote ama bibi zake wote, the father of nation, na Yesu Kristo, nani mzee kuliko mwingine?
Naam. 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 Yule mzee ni nabii
Nani alikuja duniani mbele ya kwanza?
kwanza na Nabii Ibrahimu.
Nabii Ibrahimu.
Ya, kwa sababu Yesu ametokana na lineage ya Nabii Ibrahimu.
Kabisa.
So Nabii Ibrahimu ndiye ametangulia kuja duniani.
Na yeye Nabii Ibrahimu aliwahi kuota ama inaitwa nini? Kuona mambo ya Yesu akija duniani.
Hakuna mahali ametabiri. Nabii Ibrahimu
Sorry, jina ni kutabiri, nikwambia mimi si Mswahili, huwa nimejifundisha kidogo.
ya hajatabiri.
Hajatabiri. Lakini wakati Yesu alikuja alisema nini katika ile uongozi na kulingana na ile sheria ya Musa?
Hakuna mahali. Naam.
Alisema nini Yesu?
Alisema kulingana na uongozi wa Nabii Musa. Alisema 5:17 kitabu cha Mathayo.
Akasema nini?
Hapo tusikie alisema nini.
Haya.
Uzuri wako unaelewa vizuri. Usaelewa Ibrahimu ni Muislamu, usaelewa Yesu Muislamu, usaelewa Musa ni Muislamu, manabii wote walikuwa Waislamu. Sasa unataka ujue Yesu alisemaje kuhusiana na Nabii Musa? Sikiza, iko hapo imeandikwa.
Inasema hii mambo ni ya Mathayo 5:17.
Naam. 5:17. Nataka Yesu aliongeaje kuhusiana na mambo ya Musa?
Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Taurati
Yesu anasema msidhani ya kuwa nimekuja kutangua Taurati iliyopewa Nabii Musa au sijakuja kuhubiri mambo tofauti na manabii.
au manabii, La, sikuja kutangua,
La, sikuja kutangua bali
kutimiliza.
nimekuja kutimiza mambo ya Musa. Musa alikuwa Muislamu, mimi nimekuja ni Muislamu. Musa alikuwa akienda msikitini, mimi naenda msikitini.
Yaliyoandikwa
Yaliyoandikwa kabisa katika vitabu.
Na unisamee kidogo.
Naam baba.
Lakini nitakwambia neno, lakini utalijua. Sijui liko katika kitabu gani, lakini iko pale.
Lete.
Ndio hii sasa. Mungu Ibrahim na kizazi yake wameisha na Yesu amekuja.
Naam.
Na ameanzia ile uhubiri wake ama ile kazi aliyotumwa na Mungu hapa duniani.
Naam.
Na siku moja nakumbuka vizuri sana katika Biblia naambiangwa akaletewa mwanamke ambaye aliambiwa huyu mwanamke ni kahaba ama ni msherati.
Yaani ameambiwa mwanamke amezini.
Amezini yoyote ile jina utatumia Mswahili mzuri kuliko.
Kabisa, kabisa.
Na mwanamke akakuja akawekwa mbele yake.
Na watu wakamwambia hivi, kulingana na sheria Musa ya yule nabii yenye unasema alikuwa ni Muislamu, huyu mwanamke anapaswa apigwe na mawe na afanye nini?
Sheria ya Nabii Musa. Musa. Naam. Auawe, auawe.
Auawe.
Naam.
Haya, kuliendaje?
Yesu aliwaambia mwenye hajaifanya dhambi awe wa kwanza kumpiga na mawe.
Ehe.
Yesu akienda kuamka alikuwa anaandika kwa chini, akapata wote wameondoka.
Ehe.
Unajua ni kwa nini Yesu alifanya hivyo?
Kumaanisha
Ni kwa sababu wale walimjaribu Yesu walilete mwanamke peke yake, wakati mwanamke hawezi kuzini peke yake. Mwanamke anazini na mwanaume, na sheria ya Nabii Musa imesema mwanaume mzinifu na mwanamke mzinifu wote wawili wapigwe mawe.
apigwe. Haya,
Tulia. Lakini hawa wameletea Yesu mwanamke peke yake ili Yesu ahukumu hivyo waweze kumuua Yesu, kwa sababu Yesu atakuwa amehukumu vibaya, kwa sababu mwanamke hawezi kuzini peke yake. So walikuwa wanamjaribu Yesu.
ni sawa, lakini kama wewe ni kijana mwenye umezaliwa katika familia Ndeli, unafuata nini?
Umenielewa? Naam.
Sheria za familia Ndeli, si ndio?
Wewe kama umezaliwa
Sasa Yesu, umeniambia Yesu alikuwa anafuata sheria za nabii za Kiisraeli, za Wayahudi.
za Nabii Musa,
Kwa nini hakutimiza hiyo na ilikuwa ni sheria ya Daudi, yule mwanamke uliwe na mawe?
Hangeuliwa kwa sababu mwanamke alikuwa anazini na nani?
Ni mwanaume, ni mwanaume.
Hakuna ushahidi. Huyo mwanaume hakuletwa.
Ushahidi iko kwa sababu ameletwa na watu.
Angalia, kuna kitu hujanielewa. Ukipata mtu saa hii ukienda kotini unistaki useme mimi ni mwizi, jaji anakuuliza niliiba nini? Lazima ulete ile kitu niliiba ndio iwe ushahidi. Wamelete mwanamke wakaambia Yesu, huyu mwanamke ni mzinifu. Wapi mwanaume waliyekuwa wanazini naye? Hawakuleta. Maanake hawakuleta ushahidi. Kama wangeleta ushahidi ingekuwa kitu ingine. So wale ni watu walikuwa wanamjaribu Bwana Yesu. Ndio Yesu akawaambia, nyinyi kama ni wa kwanza muwe wa kwanza kumpiga mawe, kwa sababu ni waongo. Wakakataa kwa sababu wanajua hii tumefanya kwa mchezo, kwa sababu mwanamke hawezi kuzini peke yake, mwanaume lazima angekuwa pale ili aonekane huyu ndio wamezini naye. Sasa hapo lazima uelewe.
Lakini
Alafu acha nikueleze kitu moja. Hii sheria sio za Waisraeli, sheria ni za Mungu. Mungu ndiye amepeana sheria, na Mungu amekataza kuzini.
kabisa kabisa,
Kwani wewe unasema kuzini inatakana?
kwa sababu nileta hiyo swali, nimeileta kwa kitu moja tu.
Naam. Asante.
Mimi nikizaliwa nikilewa katika Ukristiano, tulikuwa na vitabu mbili, the Old Testament and the New Testament.
Naam. Aha, sasa. Aha. Aha.
Na the reason I think we cannot walk through the same book, ama hatuwezi tembea katika nini moja na wewe, ni ya kwamba nimesoma zote mbili, na kulingana na ile sheria ambayo unanifundisha nayo, ile tunaisisikiana na mahali hatuelewani, tunatumia sheria mzee ambayo iliandikwa na hao manabii wazee.
Naam. Naam. Aha. Naam. Naam. Aha.
Lakini Yesu alikuja na akaweza kuosha ile sheria, na ndio maana akaweza kuwa yule mwanamke, kwa sababu hatumii sheria mzee.
Aha. Asante.
Imebadilishwa sasa, sheria ni mpya.
Nataka tuende polepole.
Haya, twende.
Maanake unataka kutuambia wewe Mkristo saa hii unaruhusiwa kuzini.
Sijaruhusiwa kwa sababu gani?
Ngoja kwanza. Kama hujaruhusiwa, je, Mkristo akizini, akifanya zinaa, akienda na mke ambaye sio wake, anahukumiwaje kulingana na Ukristo?
Kulingana na Ukristo. Wacha niseme hiyo katika kitabu ama katika Biblia sijaweza kusoma vizuri sana, kwa sababu kwangu mimi najua ni vibaya ama ni dhambi.
Ni dhambi ndiyo, lakini hukumu yake ni gani Yesu alipatiana?
Yes, ndio.
Mwanamke akizini na mwanaume akizini wanaachiliwa hivyo ama wanafanyiwa nini?
Sahihi. Lazima kuna punishment iko pale.
Ni gani basi alilete?
Sahihi siwezi kumbuka.
Sasa unaona, sasa hii haukumbuki. Yesu alipokuja, ndio nakwambia, Yesu alipokuja zinaa ni mbaya na Mungu amekataza zinaa.
Kwa sababu siwezi fanya hivyo.
Yesu hajavunja kusema zinaa ni nzuri, kwa sababu atakuwa against the law of Lord. Na nipata vizuri. So zinaa inabaki ni mbaya vile vile, mtu asizini. Na Qur'ani imekataza mambo ya kuzini. Qur'ani 17:32. Hebu sikiza Qur'ani. Kuzini ni mbaya.
So usije ukasema, na hapa ndio watu wanafanya makosa, wanasema Yesu aliondoa makosa yote, hata nikizini Yesu amebeba dhambi yangu msalabani.
Haya, kabla hujasoma hiyo ni maandiko, sijasema ati kuzini ni kuzuri.
Hapana. Asante.
Unaona?
Kwanza hebu sikia Qur'ani.
Kwangu nimekataa na najua hata kwa Biblia iko na malipo yake. Nimesema ni vile siwezi kumbuka saa hii, labda nikumbushe na mtu mwingine mwenye anakumbuka na kitabu gani tusome katika Biblia.
Hakuna shida. Nikikumbuka hata 17:33 kitabu cha Qur'ani.
Inasema wala msikaribie zinaa,
Naam. Sikiza kwanza, Mungu anatuambia tusikaribie zinaa. Kwa nini?
hakika hiyo zinaa ni uchafu mkubwa.
Hakika hiyo zinaa, mpatie microphone. Qur'ani nayo inatuambia kuzini kwanza ni uchafu.
Kabisa.
Nanipata? Ndio unaona watu wanapata ugonjwa wa ukimwi, watu wanapata maradhi mabaya, alafu unapelekea mke wako. So zinaa ni haramu, imekatazwa.
Kabisa, na hiyo nimekubalia mimi.
Nanipata vizuri eh?
Hata mimi nimekubaliana na wewe.
Kabisa. So zinaa Mungu amekataa ndani ya Qur'ani, ndani ya vitabu vingine Mungu amekataa zinaa.
Kabisa.
Lakini almradi hatukuwa katika mambo ya zinaa. Lengo letu ni moja tu. Kwanza tulikuwa tunataka wewe mwenyewe ujue vizuri kwamba Mungu aliyekuumba ni ngapi?
Ni mmoja.
Ni moja. Wewe unaamini haya maneno kwa Mungu ni moja?
Kabisa. Kabisa kabisa.
Qur'ani 16, Qur'ani 21:108. Hebu sikia Qur'ani inasemaje kama wewe unaamini Mungu ni moja. Tukague tuone kama kweli unaamini. Muthuri ukaukaithie.
21:108 inasema
Kaukaithie mundu witu.
baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
108 inasema,
Qur'ani 21:108. Acha nimkaribishe huyu naye kakaangu aulize angalau kaswali kamoja, tusitaki aulize mingi. Ni ulio na kimwe.
karibu sana, karibu hapa,
Manake tuko hapa siku kadhaa tunaondoka, usije ukasema iberamu kile haria na ndio nile kahinda ga kuria kiuria.
karibu hapa.
Na muthuri ugire no kwenda kuria kiuria. Urie kimwe tu. Msomee hiyo.
Inasema sema sikuletea wahi,
Naam. Sikuletewa ufunuo, sikufunuliwa ila ya kwamba, sikiza, nayo Qur'ani leo kirere murekio Muhammad thayo wa Ngai ũkorwo hamwe nake niwe watũmirwo kũrĩ andũ othe.
sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu,
Arauga atĩrĩrĩ, ahuũrĩrio nĩ Ngai akĩrwo atĩa? Malizia.
ila ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Ila ya kwamba Mungu wenu, patie microphone. Nayo Qur'ani inasema Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Malizia. Ukijua Mungu ni moja unafanyaje?
Je,
Je, patie microphone.
mumesilimu?
Kumbe ukikubali Mungu ni moja
Unasiri.
unasilimu, unakuwa Muislamu.
Lakini tusikize, kulingana na Qurani, sio mimi, ni kulingana na Qurani ndio imeandikwa.
Kumbe ukiona mtu anayeamini Mungu kulingana na Qur'ani, ndio imeandikwa, mtu akikubali Mungu ni mmoja anasilimu.
Anasilimu.
Kwa sababu wao watu wengine hawaamini Mungu ni mmoja, wanasema Mungu ni mmoja ndani ya watatu.
Lakini
Na sisi Waislamu, uliza,
nikuulize aje? Hebu nitajie hao Mungu watatu ambao Wakristo wanasemanga Mungu ni watatu.
wao wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Baba, Mungu Mwana. Haya, Mungu Bwana ni nani?
Mimi sina habari, wewe ndio Mkristo ndio ungeniambia.
Sasa sikiza nikwambie kitu moja. Ndio Wakikuyu wenye wako hapa waelewe, nasikia kwa akisema kwa ithere ya ithere na mwanaka.
Gũtirĩ Mũgĩkũyũ ugaga ũguo. Usiwekee Wakikuyu hapo.
Rekedikie.
Mũgĩkũyũ wa tene etĩkĩtie Ngai nĩ ũmwe.
Rekedikie.
Ngai wa Kĩrĩnyaga, Ngai ũtarĩ mwana.
Sawa. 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 Sasa
Hii ya Mungu watatu ni wazungu.
hapa na mimi nikwambie kitu moja.
Naam.
Kuna Christianity ambao wanaamini mambo zao, lakini wanaomba Mungu mmoja.
Naam.
Na najua vita yetu sawa.
Mimi sitaki hao, nataka wewe.
Mimi sasa, na mimi vita yangu kulingana nikiwa Mkristo, kwa sababu naongeanga yaliyomo na ambayo najua inakuwa ni moja tu.
Wewe unaomba Mungu ngapi wewe? Naam.
Sisi tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Hapo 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 sasa.
Sawa, ngoja nimalizie.
Hapo kabla maliza.
Wacha nimalize. Na nyinyi mnaamini nani?
Tunaamini Yesu ni nabii wa Mungu na alikuwa Muislamu ndugu yetu msikitini.
Aha.
Sasa tunashangaa ndugu yetu msikitini, nyinyi mnasema ni mtoto wa Mungu.
Siusikize sasa. Siusikize sasa. Na ndio maana wakati alikuja duniani hakujai kuja nabii mwingine kama hao na wote ambao wameandikwa katika Kurani, na Yesu ndio alikuwa mwisho kufunga ukurasa.
Tuko pamoja. Kufunga nini?
Yesu si hakuwa mwisho kufunga ukurasa.
Ni nabii mwingine aliye nani mwingine alikuja baada ya Yesu? Kwa sababu huo ndio mimi nimesoma na unajua.
61:6 Qur'ani, 61:6 Qur'ani muonyeshe hapo.
Leo utajua 61:6 Qur'ani inasema.
Maswali mazuri sana. Yesu hakuwa nabii wa mwisho na Yesu hakuwa mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai. Mungu ni kuumba. Yesu ni kiumbe cha Mungu, akazaliwa na Mariamu Bikira. Sikiza habari 61:6, nabii aliyekuja baada ya Yesu ni nani?
61:6 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safiri hizo nyanja.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Na wakumbusha aliposema Yesu mtoto wa Mariamu, tena anawaambia Banu Israeli, Mayahudi, anawaambia enyi wana wa Israeli,
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli.
nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu
Mimi Yesu nasadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati ya Nabii Musa,
katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu,
na mimi Yesu natoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu. Mimi Yesu nikiondoka, kuna mtume anayekuja. Anaitwaje huyo anayekuja?
ambaye jina lake
Ambaye jina la mtume atakayekuja nyuma yangu litakuwa Ahmad au Muhammad.
litakuwa Ahmad au Muhammad.
Kumbe Yesu ndio alitabiri Muhammad anakuja nyuma yake.
Sawa basi tu.
Tulia kwanza, kwa nini Muhammad hakuja nyuma ya Yesu? Naam.
Tufanye hivi.
Naam.
Mimi naamini Yesu.
Naam.
Nikisema Yesu ni kama nimesema Mungu.
Naam.
Na ndio hii swali sasa tukatizie hapo. Nimekupatia an interval of 1 year. Nipitie Kurani mzima, sijaisoma, nitasoma yote. Na nitasoma Biblia.
Naam.
Na nataka turudi tena hapa.
Naam. Naam.
Nitafanya theology and I will do that.
Naam.
Nifanye yote nisome kwa Biblia, kwa sababu si ati nimekula Biblia kutoka ya kwanza mpaka ya mwisho.
Naam. Aha.
Na najua Biblia imeandikwa, usijaribu kuondoa ama kuongeza neno moja katika ambayo tumeandika.
Kuongeza. Tumeandikwa hapo ndani.
So mimi siwezi sema hiyo unasema ukweli ama uongo, lakini naenda kufanya kitu inaitwa research.
Research. Na ni kitu mzuri sana. Watu wengi wanakosa kujua ukweli kwa sababu hawapendi kufanya research.
Sawa sawa. I will do the research.
Fanya research. Tulia dakika mbili narudi kwako. Nimsikie kaka yetu naye na swali yake moja. Alafu maswali yako nzuri sana.
Haya.
Alafu mimi nataka leo unifunze katika Ukristo inafundisha namna gani mtu akienda choo atumie maji au atumie karatasi kulingana na Biblia. Maana hiyo ni usafi pia. Inafundishaje? Mtu anafaa kwenda na karatasi au anafaa kwenda na maji? Kuna vitu mingi nataka unifunze kabisa. Wapi katika Biblia inafundisha Mkristo anafaa kuoa na anaoa namna gani? Vitu vingi sana nataka nijue, kwa sababu kuna watu wanaitwa mafadha hawaoi, kuna wengine wanaitwa masista hawaolewi. Ndio nijue vizuri, kwa sababu mimi naona nyinyi mnafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Yesu hakuoa, na Yesu anasema oyai sokiolea kwa mule mwelute kule nie. Na kama hakuoa, nyinyi mnaoa, mnajifunza kwa nani? Naona maswali pia mimi niko nayo mengi. Tulia hapo hapo utanifunza hayo. Kwa sababu Yesu hajaoa na wewe unasema unafuata Yesu. Mimi nafuata Muhammad, Muhammad alioa. Sasa wewe hapo utanifunza hapo. Nakuja hapo. Brother, unaitwa nani?
Na kwa kwenda choo
Kwa jina naitwa Jogona.
Jogona, asante sana.
Jogona Mwangi.
Na mimi naitwa Salim Goge Wanyoike. Zamani nikiwa Roman Catholic, lakini sasa hivi Muislamu. Alhamdulillah, nashukuru kwa neema ya Uislamu.
Mimi bado hata si Muislamu, si Mkristo.
Oh, wewe sio Muislamu na sio Mkristo. Asante, ubarikiwe. Ehe.
Ya kwanza mimi nafuata yale ya baba zetu
Unafuata ile ya baba zetu, utamaduni.
tamaduni.
Asante. Sasa hapa leo tuna bahati, tuna mtu Mkristo hapa na tuna mtamaduni na tuna Muislamu. Asante, ubarikiwe sana. Leta swali yako ya kwanza.
Katika maswali yangu mimi nikiangalia sina ile swali sana naweza ingilia niingie kwa Muislamu.
Naam.
Kitu ya kwanza sijaikuwa kwa Muislamu, lakini kwa Mkristo nimezaliwa Ukristoni, babangu wazazi wangu ni Wakristo, lakini kulingana nikiangalia mwenendo mambo yenye ambayo inaendelea, mimi nikaona hapana, hii hailingani.
Naam. Naam. Ukahama. Asante.
Kitu ya kwanza mambo ya kitu ya kwanza kuna hiyo Mungu muumba, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Aha. Roho Mtakatifu. Aha.
Lakini nikiangalia hayo mimi naweza katana nayo.
Aha. Kabisa. Na hata Waislamu tunakataana na hiyo kwa sababu haiko hata kwa maandiko.
Lakini kwangu ati ni ile ambayo imewekwa ama ni maono ya wengine.
Naam. Na
Mimi nikiangalia sana kulingana na mzungu alituweka hapa, lakini kuna vitu ambavyo alituonyesha ya kwamba ati Mungu amekuja na Biblia
ehe, naam,
na tukawa na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
naam, naam,
Lakini hiyo viumbe tatu yangu nikiichunguza sana na naielekea mahakamani, ambapo huko ndio kuna road, yes my road, na uwezi ukaitika kitu kingine mpaka uitike road.
ehe, unapeleka mahakamani. Unawaita Lord tena, yaani unawaita Mungu wadogo yani
Nao ndio wana hao ndio sasa. Na kuna Mungu Mwana.
ndio. Ehe,
Kuna ule jamaa mwingine anakuanga hapa kando, anaitwa prosecutor, mwenye kukufunga kabisa.
anaitwa prosecutor. Ehe,
Kuna Roho Mtakatifu na ndio wakili, na ndio anakutetea, na amesomea uongo na ukweli, anabadilisha uongo inakuwa ukweli na ukweli inakuwa uongo.
ndio lawyer. Ehe, kabisa, inakuwa ukweli na ukweli inakuwa uongo. Ndio hiyo habari zao sasa.
Na katika hao mpaka muwasikize mwenye ameua anaongelea, anamtetea, anakuwa hajaua na ameua.
Naam, kabisa
Mwenye hajaua anafungwa juu ameshindwa kujitetea.
kabisa, kwa sababu una labda pesa na nini.
Hapo una chochote hapo.
Ndio hiyo sasa. Hiyo ndio sisi Waislamu tunasema haki ya mnyonge na haki ya sio mnyonge inakuwa the same, na Uislamu inakuwa the same, tajiri na maskini. Kwa mfano hapa Kenya, kama umekaa hapa Kenya, kulikuwa na waziri mmoja ambaye alikuwa ni Muislamu. Wakati alifariki hakuwekwa kwenda kupelekwa mochari wala hajazikwa na suti na nini, na ni waziri minister mkubwa. Alizikwa siku hiyo hiyo tena akazikwa na kitambaa nyeupe, yaani amezikwa the same na maskini. Ukiingia msikitini huwezi jua tajiri na maskini, watu wote wanakaa kwa safu moja, kwa sababu katika Uislamu tunaweka watu wote katika level moja. Hakuna sheria ya tajiri na maskini. Katika Uislamu hatuamini mambo ya utatu, kwa sababu hiyo ni mambo iliyoletwa ambayo haikuwako. Qur'ani 5:73. Hebu sikia Qur'ani. Na nyinyi watu ambao mnafuata mila, nyinyi ni rahisi sana kuwa Waislamu, kwa sababu katika mila ya Wakikuyu wanaamini Mungu ni mmoja, sio watatu.
5:73.
Wakati mzungu alipokuja akajua huyu Mkikuyu anaabudu ukweli, ndio akamtoa katika ile kweli yake akamleta katika urongo, kumwambia kuna Mungu watatu. Lakini Mkikuyu halisi wa zamani anaamini Mungu ni mmoja. Akizika mtu haweki msalaba, na sisi Waislamu tukizika hatuweki msalaba, kwa sababu msalaba ni alama ya laana. Nitakuonyesha kwa maandiko, sio mimi kusema, nitakuonyesha kabisa.
Inasema Qur'ani 5:73.
Sikiza habari 73.
Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni moja katika wale waungu watatu.
Aha. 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 Sikiza, unaambiwa umekufuru, maana yake umekuwa non-believer. Yaani mtu yeyote anayesema Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu amekufuru. Kwa nini anakufuru?
Yeye ndio watatu wao,
Tena wanasema Mungu ndio watatu wa wale waungu watatu. Ehe.
hali hakuna Mungu ila Mungu mmoja tu.
Sikiza, hakuna Mungu isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Ehe.
Na kama hawatawacha hayo
Kama hawataacha hayo wanayoyasema kuwa Mungu ni watatu, ehe,
wayasemayo, kwa yakini itawakamata wale walioendelea na ukafiri huo.
Watapata adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ni mmoja peke yake. So ukisikia watu wanaosema Mungu ni watatu, basi hao wametoka katika ule ukweli. Na angalia Wakikuyu wa zamani wakiabudu wanaangalia mlima Kenya, walikuwa na direction na walikuwa wanaenda wanazunguka mlima mara saba. Sisi tukienda Maka tunazunguka mara saba. Anielewa? Ukiangalia wale Wakikuyu wa zamani, wale waliokuwa wakiongoza ibada walikuwa ni wanaume, kweli uongo?
Ukweli.
Waislamu mpaka leo wanaume ndio wanaongoza ibada, kwa sababu wanawake wana siku za
Maana ya kuzunguka mara saba ilikuwa hapo. Mara saba ilikuwa inatumika.
Tukienda Maka kuhiji tunazunguka mara saba, na Wakikuyu zamani walikuwa wakizunguka Kirinyaga mara saba. Una hiyo habari?
Ni ukweli.
So ukiangalia similarities zinakuja Mambo mengi sana. Kwa sababu nani huyo alikuwa anawaambia wazunguke mara saba? Hii saba ina nini? Hii saba ina siri kubwa sana katika Uislamu. Ukiangalia Suratul Fatiha imekuja na aya saba. Ukiangalia Mungu ameumba mbingu saba na ameumba ardhi saba. So saba katika Uislamu ina maana yake kubwa sana.
Ni namba ya Mungu
Ni elimu kubwa sana hiyo saba.
yenye haigawiki.
Na ihesabi, huwezi gawa ati ukagawa na mbili. Saba ina siri kubwa sana. Inaitwa witri. Yaani ukitoka tatu unaingia tano unaingia saba. Hizi ni namba ambao huwezi gawa namna hivi. Unapata vizuri eh? So Uislamu tunaamini Mungu ni mmoja na nyinyi mko karibu sana na Uislamu. Sasa nyinyi tunawakaribisha katika Uislamu. Mnarudi katika dini yenu ya asili. Msifuate mambo ya wazungu. Mrudi katika. Alafu mzungu akaweka ujanja mwingine. Anachora ati Mungu ni mweupe. Anachora malaika ni weupe, lakini shetani ni mweusi kama mimi na wewe. Hujaiona hiyo?
Hiyo kweli.
Si hiyo ni kutudharau sisi wa Afrika?
Ni madharau.
Kutuonyesha sisi tumetokana na shetani. Hiyo ni makosa. Yeye aliona wapi Mungu ni mweupe? Kwa nini asichore Mungu mweusi?
Kuna mahali ambayo naweza kosoa huyu jamaa wetu.
Subhanallah. Huyu Mkristo huyu. Kosoa yeye.
Ile ambayo ya kwamba ati Yesu alikuja akabadilisha sijui nini. Kuna wimbo mmoja Kikuyu wanga inachezwa inaimbwa itegei matu kana muikare gutiri watho mweru kiti ũkauma igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa waumire tene.
Aha. Aha.
Kwa sababu hakuna sheria nyingine mpya.
Kabisa. Hakuna sheria mpya, na ili maneno yako iwe ya kweli, Mhubiri 1:9. Sikiza. Unajua huyu alikuwa anasema ati Yesu alikuja na sheria mpya, na ndio unaona siku hizi mtu anatembea yeye hajali, ukimuuliza yeye anasema hayuko chini ya sheria, lakini hakuna sheria mpya inakuja duniani. Mhubiri 1:9. Sheria ni ile ile Mungu alipeana, kwa sababu sheria ya Mungu hakunanga mzee na hakunanga mpya. Hebu vijana niwasalimie brother bana. Hiyo vijana watatu bana, mnaogopa na hapa ni kwenu, mimi ni mgeni bana, njooni mnisalimie. Hivi vijana wadogo bana, njooni mnisalimie nyinyi wote watatu bana. Hapa ni kwenu, mimi mgeni bana. Njooni tusalimiane. Huyo mmoja amerudi, wacha apumzike. Ukai mwoge idie tu.
Hebu fungua Mhubiri hapo
Msiogope, hapa ni kwenu nyumbani. Mhubiri 1:9.
kama umepita
Kwa Isaya, nyuma Isaya.
Wanakuita nani? Benjamin.
Nyuma Isaya.
Mimi wananiita Salim. Wewe Benjamin ni Muislamu?
nyuma ya Isaya ni
Dini gani? Kristo. Kristo. Miaka ngapi? Hujafika 18, basi wewe ni Muislamu bado, wewe ni Muislamu. Na wewe?
Naitwa Munyambu.
Munyambo. Wewe umefika 20 wewe. Wewe ni Mkristo, kuja hapa wewe.
Moja moja.
Wewe bado ni Muislamu. Yaani wewe bado hujabalehe. Wewe ni Muislamu, pumzika hapa hivi. Wewe kama hujafika nini, kuja na wewe upumzike tu. Lakini wewe naona wewe bado hujafika 18 years, hujavuka. Bado wewe tu ni kufuata wazazi. Wewe Muislamu tu, lakini acha tukusikize, labda utakuwa na swali. Mhubiri 1:9. Hebu sikia, huyu mzee amezungumza maneno ya kweli, hakuna sheria kubadilishwa. Mhubiri 1:9.
Inasema mambo ni ya Mahubiri. Mhubiri 1:9 inasema yaliyokuweko
Aha. Sikiza, yaliyokuwako wakati wa manabii wa zamani ndiyo yatakayokuwako mpaka sasa.
ndio yatakayo kwako, na yaliyotendeka
Na yaliyotendeka zamani ndiyo yatakayotendeka sasa.
ndio yatakayotendeka, wala jambo jipya, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Hakuna mambo mapya. Ati wewe unasema kuna sheria mpya imekuja na Yesu, ati ukitaka kuzini unazini, hauulizwi. Hapana, sheria ni ile ile ya Mungu. Sheria ya Mungu haibadiliki. So wewe usitarajie kuna sheria zingine. Sheria ni ile ile. Hebu mpe huyu kijana naye nimsalimie. Mpe huyu kijana nimsalimie kidogo. Brother, nikumbushe jina. Umesemaje jina?
Munyambu.
Munyambo. Asante sana. Mimi Muislamu, wewe umesema wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Leo tumetembea hapa, labda ungekuwa na swali moja ungeuliza. Tunafundishana na tunaelimishana kidogo kidogo. Manake ndugu yetu alikuwa anasema kuna sheria mpya, kumbe kuna Wakristo wako kule nje wanasikiza, wanaona hapana, hakuna sheria mpya. Wakakuja wakamwambia hapa hakuna sheria mpya, hapa unakosea, sheria ni ile ile. Na mzee wetu akatuambia Mungu ni mmoja, hakuna Mungu wawili au watatu. Hii ni imeletwa na watu. Hebu lete swali yako ya leo na wewe tusikie.
Mimi sina swali.
Una swali? Na mimi naweza kuwa na swali moja. Kwa nini wewe ni Mkristo? Hebu nipe sababu ya wewe kuwa Mkristo. Kwa nini hukuchagua kuwa Mbudha Haujachagua kuwa Muhindi, hujachagua kuwa Muislamu. Kwa nini ukabaki pale wewe ni Mkristo? Reason ya wewe kuwa Mkristo ni gani?
Kwa sababu nilizaliwa na Kristo.
Oh, umezaliwa na mama na baba ukajipata wewe ni Mkristo ukafuata. Ndio hiyo eh? Sikiza, Mungu anakuuliza kuswali gani? Qur'ani 2:170. Kama wewe umezaliwa tu, wewe huna makosa. Wewe you are just an innocent inheritor. Wewe huna makosa yoyote. Innocent inheritor ndio unakuona sisi tunakuja ili tukwambie mahali ulipo sio pazuri, hama na mapema. Qur'ani 2:170. Sikiza Mungu anakuuliza swali gani?
Inasema Qur'ani 2:170 inasema, na wanapoambiwa,
Mimi najua labda hujaiona Qur'ani tangu uzaliwe. Ndio hii Qur'ani, hii ndio Qur'ani. Kitabu cha mwisho ambao kimepatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi,
Sikiza kinasemaje?
na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
Na tunapokuambia sisi tunakuambia fuata aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, sio fuate aliyoletewa wazazi wako ama nini.
husema bali tutafata yale tuliyowakuta naye baba zetu.
Usema Wanasema tutafuata yale tuliyopata nayo baba zetu.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafata tu.
Je. Mpatie microphone.
Anayo
Mungu anakuuliza, labda umezaliwa babako na mamako hawakuwa wanajua, na wewe Mungu amekujalia ukasoma na ukajua. Je, utawafuata tu ama wewe utajua ukweli alafu wafundishe wazazi wako? Kwa mfano, narudia hivi, kwa mfano mimi nimezaliwa nikapata babangu na mamangu ni wachawi, na uchawi ni mbaya, nitawafuata tu kwa uchawi ama mimi sitafuata uchawi?
Rudia, rudia tena. Wewe utajiamulia mwenyewe.
Nitaamua mwenyewe, maana yake nitaachana na uchawi, niwaonyeshe ile nzuri.
Sawa.
Sasa ndio Qur'ani inauliza, ukizaliwa ukapata mamako labda katika hiyo dini aliyozaliwa, na wewe ukasoma ukajua hii sio dini ya kweli, maana yake pia wewe unafaa ujiamulie.
Jiamulie.
Ujiamulie. Wewe unamjua Muhammad?
Hapana.
Umjui? Qur'ani 48:29.
48:29 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
29 Qur'ani. Yaani karne ya 21 na kuna mtu anasema hajui Muhammad ni nani.
Hajui Muhammad, Allahu akbar,
Subhanallah. Watu wa Islam tuna kazi kubwa sana.
kazi kubwa sana.
48:29 Qur'ani, haraka haraka muda kidogo.
48:29 Qur'ani inasema
Sikiza habari, huyu Muhammad ni nani?
29, Muhammad, Muhammad, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad. Patie microphone.
Anayo
Muhammad tunaambiwa ni nani?
Mtume
Mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Kama Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, je, anatuhusu sisi vipi? Qur'ani 7:158. Sikiza habari sasa.
Qur'ani 7:158 inasema
158. Na kufunza Qur'ani kidogo, manake naona hata rafiki yako anafurahia, bado hii Qur'ani ndio mafunzo mazuri sana uielewe. Qur'ani 7:158.
sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote nyote.
Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi Muhammadi. Mpatie microphone.
Anayo
Kumbe Muhammad ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote.
Wote.
Wewe ni mtu si mtu?
Mimi
Kumbe mtume wako ni nani? Muhammad ndiye ametumwa kwa watu wote. Maiki imekuwa moto. Rudia tena asikie. Qur'ani 7:158.
asema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu, hakika hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Basi Muhammad ndio ametumwa kwa Wakikuyu, akatumwa kwa Wajaluo, akatumwa kwa kila mtu. Huyu ndio mtume ambaye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Ampe ukijana wa mwisho. Naona anafurahi alafu mshupavu.
Haya haya, kijana ametupa
Ameona kabisa mambo mapya hayo hajaiona. Kaka brother, nikumbushe jina.
Benjamin.
Benjamin. Alafu sana sauti yako inaonekana ulikuwa umekula lunch, unaongea nguvu sana. Benjamin, wewe dini gani?
Kristo.
Mkristo. Hebu lete swali ya leo Benjamin, na usilete ngumu sana, nyepesi nyepesi. Ukilete ngumu utafanya nitoroke hapa. Wewe lete nyepesi nyepesi, nitaweza kujibu. Lete swali ya leo.
Niko na swali moja tu.
Lete hiyo moja.
Nimesikia ukiambia yule brother
Ongea tu, achana na hizo zinacheza tu.
ati hakuna Roho Mtakatifu na yani katika yani Yesu yani alituma
Na
Roho Mtakatifu Yesu mwana wa Mungu.
na wa Mungu. Nimemwambia hakuna mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hazai. Mungu anaumba. Mungu hazai. Aliyezaa Yesu ni Mariamu kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Mungu. Aliyekuzaa wewe ni mamako na babako kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Watoto wanapatikana kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Lakini Mungu hazai, Mungu ni kuumba, anaumba. Umenielewa vizuri? So Yesu sio mtoto wa Mungu, Muhammad sio mtoto wa Mungu, Ibrahimu sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai. Mungu kuumba, anaumba, ndio anaitwa muumbaji, the creator. Pata vizuri eh? So watoto wote wanaumbwa na nani? Na Mungu. 42 49 Qur'an.
42 49 Qur'an inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Kama sijakosea.
Ndio hapo hapo.
Safiri asikie vizuri.
42 49 inasema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Umesikia, ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Na Mungu afanyangi kampeni ndio awe mfalme? Hapana. Hakuna mfalme wa kubishana na Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu mmoja peke yake, sio wawili. Wangekuwa wawili ungekuwa na vita, hata mbingu zimeharibika. Lakini Mungu ni mmoja peke yake, anafanya anavyotaka. Akisema mtu akufe leo anakufa, akisema mtu azaliwe leo anazaliwa. Mungu anafanya anavyotaka.
Anaumba apendavyo,
Tena Mungu anaumba apendavyo, sio Mungu anazaa anavyotaka. Hapana, Mungu anaumba, ndio anaitwa muumbaji. Malizia.
anampa amtakaye watoto wa kike,
Sikiza, anampa mtakaye watoto wa kike.
anampa amtakaye watoto wa kiume, au huwachanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike kwa mtu mmoja, na humfanya tasa amtakaye.
Asanti. Au asanti. Patie microphone. Kumbe Mungu ni kuumba, anaumba. Mungu hana mtoto. Ndio nikaambia kijana, nikamwambia Yesu sio mtoto wa Mungu. Yesu ni mtoto wa nani kama sio mtoto wa Mungu? 6:3 Mariko. Atakuwa ni mtoto wa nani?
Mambo ya Mariko 6:3.
6. Inasema huyu.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu anayo.
Patie microphone. Kumbe Yesu ni mtoto wa nani?
Mariamu.
Wa Mariamu. Mariamu ndio alibeba mimba na akazaa, lakini yeye ni kiumbe cha Mungu.
Swali lingine,
Lete hiyo ingine.
mbona ukienda msikitini,
Tukienda hapa msikitini
mbona mnaomba mkiangalia nyuma?
tunaomba tukiangalia Maka.
Makaa gani?
Maka, yani tunaomba, tuna direction tunaangalia.
Na
Tunaangalia Maka. Yani mahali tulipo tunageuza uso wetu tunaangalia Maka.
maandiko inasema hivi, wakati Bwana yani ule alitumwa alipasua ile pazia
Yote yakaisha.
ikaisha,
Kuangalia wala nini?
hakuna kuangalia wala nini.
Hakuna hiyo, iko kuangalia 12:5 Kumbukumbu la Taurati. Alafu tuingie Qur'ani.
12:5, kumbuka la Taurati.
12:5 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Taurati ndio natafuta baba. 12:5.
12:5 Kumbukumbu la Taurati.
Naye baba 12:5 Kumbukumbu la Taurati. 12:5.
142.
Inasema 12:5 inasema Lakini ndio hiyo hapo.
12:5.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wetu,
katika kabila zenu zote,
dakika moja tu, katika kabila zenu zote,
apaweke jina lake,
sikiza vizuri, apaweke jina lake.
maana ni makao yake, maana ni makao yake.
Ehe, ehe,
Elekezeni nyuso zenu hapo.
patie microphone.
Anayo
Mungu anasema mahali atakapopachagua apaweke jina lake, elekezeni nyuso zenu wapi?
Si ndio imani yako
Imani ya kuelekeza chini ni tofauti. Hii ni ibada. Wakati unaelekesha uso wako chini, hii ni ibada ya kila mwanadamu, anafaa abudu hivyo, apeleke uso wake chini. Lakini unapeleka chini ukielekeza saidi gani? Magharibi na mashariki na kaskazini zote ni za Mwenyezi Mungu, lakini Mungu ameambia watu mahali atakapopachagua apaweke jina lake, watu waelekeze nyuso zao wapi? Hapo. Ndio unaona tunaelekeza nyuso zetu Maka kwa sababu Mungu amechagua huu mji wa Maka na akaubariki.
kweli?
6:91 Qur'ani. Sio kweli? Sisa habari wewe.
6 691
91 Qur'ani kama sijakosea au 97, hebu niangalilie nyumba hii aliyoichagua Mwenyezi Mungu ya Maka.
6 6
Angalie 6:91 kwanza.
3 396.
91
3:97 ama 96. Chapcha baba.
3.
Sote Imran chapcha, muda unakimbia.
Haya, 397.
Naona vijana wanataka kwa, alafu huyu amepigwa butwa hajaijua kumbe maandiko yanasema vingine, yeye anafuata vingine. 3:97.
Humo mna ishara zilizo wazi.
96 96. Tarudi tu hapo juu.
Inasema kwa yakini
Sikiza kakangu, kwa yakini
nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka, yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
nyumba ya kwanza ampatie microphone. Patie microphone. Kumbe kuna nyumba Mungu aliyoichagua. Na tumeambiwa ile nyumba atakayochagua Mungu tuelekeze nyuso zetu wapi? Hapo. Ndio tunafanyanga hivyo kwa sababu ni sheria ya Mungu. Mungu amechagua Maka, tunaelekeza huko. Kama Mungu angechagua Kenya hapa, tungekuwa tunaelekeza nyuso zetu hapa. Lakini kuna tofauti ya kuelekeza na kuna tofauti ya kuabudu ukiwa unapeleka uso wako chini. Ibada yoyote unayomwabudu Mungu unapeleka uso wako wapi? Chini. Unanipata vizuri eh? So tunakukaribisha sana katika Uislamu. Na Uislamu ni kuamini Mungu ni ngapi? Ni ngapi?
Mmoja.
Na unaamini Muhammad ni mtume wa nani? Wa Mungu. Na unaamini Yesu ni mtume wa nani? Wa Mungu. Ndio hiyo. Yaani Uislamu haina uzito, inaitwa shahada. Ndio nguzo ya kwanza ya Uislamu, inaitwa shahada. Ukimaliza hiyo unafuata hii nyingine. Nguzo ya pili ni sala. Kusali mara 5 kwa siku. Kwa mwanaume ni lazima unaenda mara 5 kwa siku, na mwanamke anaswali mara 5 kwa siku. Yaani ni wajibu kwa kila Muislamu kuabudu mara 5 kwa siku. Asubuhi saa 7, saa 10, saa 12:30 na unaenda saa 2 ya usiku. Na kuna sala zingine unamwabudu Mwenyezi Mungu. Baada vizuri, ukienda haja unatumia maji, kwa sababu karatasi haimalizi uchafu, maji ndio inatoa ile uchafu. Baada vizuri eh? Amepata vizuri eh?
Nimepata swali. Mbona umeniambia ati mtu anapaswa kuhubiri
Kuabudu mara 5 kwa siku, kwa sababu ya hii 24:36 Qur'an.
kwa siku kwa nini?
Sikiza habari.
Aya 24:36 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Malizia baba. Aya mwisho, alafu kesho kumbe kulikuwa na maswali mingi hivyo na amuli ilikuwa hamjakuja kuuliza.
Aya mwisho
Ndio kesho mje mapema muulize maswali yenu.
kabla
Yaani tumebakisha siku 2, kesho na kesho kutwa. Yaani ukiwa na swali yako yote lete tu, alafu utajibu.
yote.
Kwa nini nakwambia tuabudu mara 5 kwa siku? Qur'ani safi.
Qur'ani 24:36 inasema waonekane kwa kusali nyakati tano.
Ehe. Rudia vizuri asikie.
Waonekane kwa kusali nyakati tano.
Ehe. Ehe. Malizia.
Inasema waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe
Ehe. Ehe. Ehe.
Ehe.
Humo litaje jina lake, Yani msikiti anayo.
Yaani? Patie microphone. Sio sheria yetu, ni Mungu ndiye ameamrisha. Tuswali mara ngapi?
Tano kwa msikitini.
Kwa wapi? Asante.
Na Yesu alikuwa anaenda wapi?
Yaani nishikia kwa maandiko, kwa Biblia, achana na Korani.
Niwachane na Qur'an.
Nishikia kwa maandiko ya kwa Biblia.
Kwa Biblia. Mahali inasema uende kwa msikiti mara tano, uabudu kwa msikiti.
Hivyo.
Kwanza kwenda kwa msikiti lazima tuulize Yesu. Yesu, je, wewe ulikuwa ukienda kuabudu kanisani ama msikitini? 4:16 Luka. Kwa Biblia sasa. Qur'ani weka kando amesema.
4:16 mambo ya Luka inasema akaenda Nazareti.
Sasa magharibi ndio hiyo inaingia.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Patia microphone.
Anayo.
Yesu anasema alikuwa akiabudu katika nyumba inaitwa sinagogi. Sinagogi unajua ni nini? Asante, muonyesha hapo nyuma ya Biblia. Sinagogi ni nini?
Patia some mwenyewe. Anajua kusoma.
Anasoma ila
Wacha asome, huyu ni kijana ako shule. Sinagogi maana yake nini? Sinagogi maana yake nini?
soma
S, sinagogi maana yake nini?
Hiyo ni Biblia.
Eh?
Msikiti.
Kumbe Yesu alikuwa akiabudu msikiti. Na ukiona mtu anaabudu msikitini, dini gani?
Islam.
Muislamu. Kumbe Yesu alikuwa Muislamu.
Islam.
Kuabudu, na anasemaje? Tuabudu kila siku ama vipi? 18:1 Yohana. Sikiza Yesu anasemaje?
18.
Kama Yesu anaabudu msikitini, sasa
18.
Sasa
je, inafaa tuabudu kila siku vyenye sisi tunafanya au vipi? 18:1 chapter moja Yohana.
18:1. Mambo ni ya Yohana 18:1.
Sikiza Yesu anasemaje? Chapter wewe.
Angalia hapo wewe kijana. Alipokwisha kusema hayo,
18:1 Yohana.
si ndio inasoma
1 Yohana.
18:1 Inasema alipokwisha kusema hayo.
Enda Luka 18:1.
Oh, mambo ni ya Luka 18:1.
1.
Haya, sawa.
Ilikuwa imenitoka. 18:1 Luka. Chapter kusikia Yesu anasemaje?
Inasema hivi, akawaambia mfano ya kwamba
Sikiza, Yesu naye akawaambia mfano ya kwamba
imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
imewapasa Patie microphone. Na Yesu anasema kuabudu ni kila siku.
Siku.
Na nyinyi mnaabudu siku ngapi?
Si ndio kila siku tu tunaomba.
Mnaendanga kanisani kila siku?
Siku.
Hata leo mnaenda kanisani? Kila siku mnaendanga?
Haya.
Mbona hii haijafunguliwa na imefungwa?
Hapana,
Na msikiti imefunguliwa?
mimi si wa dini hii unasema hapa.
Wewe ni wa gani?
Mimi kapotosha.
Kagodokia. Wale hawaendangi kwa hospitali.
Kaponoke. Hospitali.
Kwa nini hata ukigonjeka malaria huwezi enda hospitali?
Ni wapi pameandikwa mtu aende hospitali kwa Biblia?
Kidogo, hebu endelea kidogo, endelea kidogo, endelea kidogo.
Yaani wewe uko katika dini ambayo haiendi hospitali. Hata ukigonjeka malaria huendi hospitali.
Ni wapi pameandikwa mtu aende hospitali?
Hiyo itakuletea wasiwasi. Hey, hii Kabonokia, ngoja kidogo, hii Kabonokia mnaabudu kila siku.
Hakuna.
Hakuna siku hamwabudu.
Kila siku tunaenda kanisa.
Lakini
Na mkienda kwa kanisa mnaweka uso wenu chini
Kawaida.
kama Waislamu.
Kawaida yake.
Nyinyi kiboko. Alafu nyinyi mnaamini Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Sasa nyinyi tu
Akienda alituma msaidizi Roho Mtakatifu. Hakuna mahali imeandikwa, hakuna kenye mwenye atatuma tena.
time ndio imeisha, kesho basi.
Basi kwa sababu muda nayo imeisha sana, lakini mimi nashangaa nyinyi Kabonokia. Yaani hata mkigonjeka muendi hospitali. Hata ukiumwa na kichwa hauwezi meza Panadol. Huwezi meza Panadol. Muda nayo imeisha, tunaingia magharibi.
Muda imeisha. Alafu ndugu yetu alikuwa ana swali moja, amesema moja. Mpe nafasi ya swali moja.
Alafu mpe aulize hiyo amsha. Alafu nyinyi mna maswali lakini mnakuja rate.
Wewe yako kesho. Usijali.
Haya, wewe tutaanza na wewe kesho inshallah, Mungu akijalia.
Kesho.
Maana nimeona mko na maswali mengi lakini mnakaa nje, mnakuja dakika za mwisho mwisho. Alafu wewe kijana ukuje kesho. Hiyo Akabonokia atakuonyesha ukigonjeka lazima uende hospitali. Takuonyesha yeye.
Kesho ukuja hapa na kuonyesha kwa maandiko kuna dawa mpaka za kisunna. Wewe unacheza na kesho ukuja hapa mapema. Hakuna ati ukigonjeka uende hospitali, utakufia kwa nyumba. Wewe ukigongwa na hii baridi upate limonia, utaki kwenda kupigwa shindano hiyo baridi itoke, utakufa bana. Wewe mimi nitakuonyesha hiyo Kavonokia, nataka niijue vizuri sana hiyo ya Kavonokia. Ehe, bwana, swali ya mwisho kwa sababu tunaenda kuabudu.
Okay, kuna swali nitaka kuuliza.
Ya mwisho lakini.
Kitu cha kwanza, Waislamu wanajua kuna kwenda mbinguni, eti ukifa unaenda mbinguni.
Sisi Waislamu hatuna kitu inaitwa ati tukifa tunaenda mbinguni.
Okay, kuna
Wala atulia kwanza, wala sisi Waislamu hata siku ya kiyama, siku ya mwisho hatutaenda mbinguni sisi. Sisi tunaenda mahali inaitwa paradise.
Okay.
Kwa sababu hii mbingu na hii ardhi itaondolewa. Sisi tunaenda hapa 40 40 Qur'ani. Haraka haraka wewe.
40 40 Qur'ani inasema 40 40 inasema hivi:
40 40 tumuonyesha kwa ushahidi. 40 40 Qur'ani.
afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi
Afanyaye ubaya asanti. Hao wanaingia paradise. Waislamu tunaenda sehemu inaitwa paradise.
waruzukiwe humo bila hesabu.
Bila hesabu. Waislamu hatuendi mbinguni. Kwa nini? 56 56 Yeremia.
56 Isaya inasema
Isaya. Hatuwezi enda mbinguni kwa sababu mbingu zinafanyika nini? Sita Isaya.
56 mambo ya Isaia.
Chacha wewe.
Baba, hii Biblia nayo
56 hiyo ndio ya mwisho, ndio nakwambia time imekwisha. Tukimbie.
Swali moja.
56. Inueni macho yenu mbinguni.
inueni macho yenu mbinguni mukaitazame chini duniani, kwa maana
Mbingu.
mbingu zitatoweka kama moshi.
Unasikia, hatuendi mbinguni kwa sababu mbingu zitaondolewa. Sisi tunaenda mahali inaitwa paradise au janna.
Okay. Kuna maombi inaombwa: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo ulifanyike duniani kama
Kesho.
Kama huko mbinguni.
ufanyao mbinguni.
Naam.
Na kama ufalme wa mbinguni unashuka, na kuna wenye ambao wamefunga safari wenda mbinguni, ufalme itapata nani?
Naam.
Kesho.
Hawa kwenda mbinguni kidogo, hawa watakuwa na nini? Hiyo swali utakujibu kesho
Kesho.
Kesho.
mapema. Mnaona mnakaa na maswali mengi, tupatane kesho, kesho, kesho.
Swali moja, swali moja rafiki, swali moja tu, swali moja tu, swali moja, swali moja.
Muda ndio umetukataa. Kesho tunaenda kuabudu, wacha tuonane kesho. Wewe una maswali mazuri, kesho utauliza yote, kwa sababu leo tuko na haraka sana. Ni swali gani?
Nataka uambie watu hivi.
Naam.
Haya, Muhammad mwenye mnaita Muhammad kila siku, mimi kila siku naita Yesu.
Naam. Naam.
Nataka unitajie mtu mmoja aliyeponywa ama aliyefufuliwa na Muhammad kama vile Yesu alifanya kama nabii.
Naam. Naam.
Hiyo swali ya mwisho niambie.
Haya.
Swali zuri sana. Yesu hajaifufua mtu hata mmoja. Tulia, tulia. Wala nabii yoyote hajaifanya muujiza. Miujiza inafanywa na Mungu kupitia mikono ya manabii. Manabii hawana uwezo wa kufanya muujiza isipokuwa wafanye kwa uwezo wa Mungu. Kesho njoo mapema sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yesu alikuwa wangapi?
Sijui.
Hujui.
Sijui.
Asante sana. Na unajua mahali alikuwa anaabudu Bwana Yesu? Hujui.
Sijui.
Mimi naye nakufundisha na wewe utanifundisha, sawa?
Sasa
Kama Bwana Yesu aliingia kanisani, mimi nawe tufanye nini?
tuingie.
Tuingie kanisani.
Tuingie kanisani.
Kama Bwana Yesu alikuwa anaabudu kwa kibanda ya mboga, mimi nawe twende wapi?
Kwa mboga.
Kwa kibanda ya mboga. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Kama Bwana Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti, mimi nawe twende wapi?
Msikitini.
Tukitofautiana itakuwa sisi si waaminifu.
Amina.
Si waaminifu. Ili tuwe waaminifu lazima tufuate neno la Yesu.
Ya Yesu.
Asante sana. Mpe maiki yule.
Yesu mwana Mungu.
Yesu si ni mtumishi wa Mungu?
Ni wa Mungu ndio.
Ni mtumishi wa Mungu.
Wa Mungu.
Na yeye ndiye ametuletea neno la nani?
La Mungu.
Ili tukifuata Bwana Yesu tunapata nini?
Mungu.
Asante. Twende baba. Hapo hapo 4:16 baba. Atulie tulia baba. Leta hapo kapo. 4:16. Mambo ya Luka.
Naam. Tuanze 14 ndio itakuwa sawa.
Bora zaidi.
14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Ndio.
Akaenda Galilaya.
Ndio.
Habari zake zikaenea katika nchi zote na kando kando.
Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ndio.
Akaenda Nazareti.
Ndio.
Hapo alipolelewa.
Ndio.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe maiki. Ndugu yangu, tunaambiwa na aya ya 14.
Yeah.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, sawa?
Ndio.
Roho mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu anaweza kutudanganya?
Hawezi.
Roho, Yesu alikuwa na Roho wa Mungu.
Wa Mungu.
Akaenda katika sinagogi ya Galilaya, sawa?
Ndio. Ndio.
Na siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni siku ya ibada au ni siku ya kulima?
Ibada.
Siku ya ibada. Wewe unafanya ibada?
Ndio.
Na mimi nafanya ibada. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Tukaambiwa Bwana Yesu siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, sawa?
Ndio.
Unajua maana ya desturi?
Naijua.
Maana yake ni nini?
Desturi.
Kawaida.
Kawaida, ndio.
Kawaida. Kawaida ya Mungai kila asubuhi anaweka jembe wapi?
Kwa mgongo.
Anaenda kulima shamba, sawa?
Ndio.
Kawaida ya Bwana Yesu siku ya Sabato akaingia katika sinagogi, sawa?
Ndio.
Hiyo ni kawaida ya nani? Ya Yesu, sawa? Wewe unajua maana ya sinagogi?
Naijua.
Hujaijua?
Naijua kabisa.
Hujaijua?
Ona.
Maana ya sinagogi, sisi ni Waswahili, sawa?
Ehe.
Unaongea Kiswahili? Tunaongea Kiswahili? Na mimi naongea Kiswahili.
Kiswahili.
Hiyo ndio lugha yetu ya taifa, sawa?
Ndio.
Lugha yetu ya taifa ikasoma tukaambiwa ni sinagogi, sawa?
Ndio.
Tukatafsiriwa. Tuangalie katika tafsiri. Sawa ndugu yangu? Tukipata katika tafsiri ni sinagogi ni kibanda ya mboga. Mimi na wewe tusiende kanisani wala msikitini, sawa?
Ndio.
Twende wapi?
Kwa mboga.
Kwa kibanda ya mboga.
Ndio.
Tukipata ni sinagogi ni kanisa ya Mungu, mimi na wewe twende wapi?
Kwa kanisa.
Kwa kanisa. Sawa ndugu yangu? Tukipata sinagogi ni msikiti, mimi na wewe twende wapi?
Kwa msikiti.
Uko tayari? Haya, twende baba.
Atwende ba.
Hatuendi ba. Kaa baba useme.
Anasema twende baba.
Nimesema baba, nimesema baba. Nimesema baba. Oh, kazi, mpe mic hiyo sasa. Asante sana. Anasema kwa kazi. Ndugu yangu. Mpe huyu ndugu yetu. Ndugu yangu.
Sema nami.
Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Na wewe?
Naitwa Anton.
Wewe unaitwa Anton.
Yeah.
Anton, wewe ni Muislamu?
Mimi Mkristiano.
Wewe Mkristiano?
Kabisa.
Unaendanga kanisa gani?
PCA.
PCA.
Yeah.
Na kanisa Yesu ilikuwa gani?
Acha niseme Yesu ni kama hakuwa na kanisa kwa sababu alikuwa anahubiri kila mahali aendapo.
Kumbe Yesu alikuwa anaenda kila mahali akihubiri, hakuwa na kanisa.
Si alikuwa anaombea kila mtu ambaye anaenda kila kanisa yenye zilikuwa mingi, anaombea kila mtu.
Oh, alikuwa anaombea kila mtu.
Na anawaponya watu wengi sana.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana. Kati ya mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli?
Mimi.
Kati ya wewe, mimi, Biblia, nani msema kweli?
Ni Biblia.
Biblia msema kweli, unaamini?
Naamini Biblia.
4:44. Luka 4:44.
Inasema hivi. Luka 4:44 katika mtazamo wa kusoma kitabu cha Biblia inasema hivi. 4:44. Nasoma.
Isome baba.
Inasema 44, basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Basi Mpe mai.
Haya.
Tukaulizana.
Ni swali pia mimi nauliza tukiwa pale.
Ngoja kidogo, sijamaliza. Sijamaliza. Utauliza swali ile kiasi unataka. Sawa ndugu yangu. Biblia imetuambia ambaye ni msema kweli. Imetuambia Yesu alikuwa akihubiri katika sinagogi za nani? Tumia mic.
Za Galilaya.
Za Galilaya.
Yeah.
Wewe unajua maana ya sinagogi?
Labda unielaboratie, sijui kabisa.
Asante sana.
Sisemagi kenye sijui kama.
Tunatumia Biblia.
Yeah.
Hatutumii Qur'ani, ni Biblia. Hebu Biblia tuangalie Biblia inatuambiaje. Na umuonyeshe ustadhi. Onyesha yeye.
Maelezo ya maneno.
Ni maelezo ya maneno magumu.
Ya sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Wewe kanisa, rudia vizuri watu waelewe, kama ni kibanda ya mboga.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Asante sana. Biblia ni msema kweli na ametafsiria sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi, sawa?
Sawa.
Yesu alikuwa Myahudi ama Mkikuyu?
Alikuwa Myahudi.
Hakuwa Mkikuyu, alikuwa Myahudi.
Hakuwa Mkikuyu. Ndio.
Yesu Myahudi alipokuja Galilaya akakutana na Mayahudi wenzake, sawa?
Aha. Aha. Sawa.
Amekuta wamejenga nini?
Sinagogi, msikiti.
Ambaye ni nini? Yesu akiingia msikitini atakuwa na dini gani?
Atakuwa Muislamu.
Na wewe kanisani unafanya kazi gani?
Haya, swali ni hii.
Lete.
Swali ni moja. Hapa saa hii tuko mahali naitwa Ndeli, Kikuyu County.
Kabisa. Kabisa.
Yesu hakufika Ndeli.
Asante sana.
Alikuwa Israeli.
Asante sana.
Andiko alizaliwa. Na wakati alikuja dunia, Mungu alimwambia nenda kaambie watoto yangu hivi na hivi na hivi.
Watoto wa Mungu walikuwa kina nani?
Sasa sisi wataka kusema tukiwa Ndeli sisi si watoto wa Mungu.
Ai, kwani Mungu anazaa?
Sasa usikize.
Ndio ili tuwe watoto wake?
Sasa swali nauliza hivi. Kutoka hapa kwenda Israel na ndege ni masaa mangapi?
Mengi tu.
Yesu aliwahi fika Ndeli?
Hajafika.
Kwa nini basi tukiwa Ndeli tufuate maneno ya Mungu?
Oh, kwa nini tufate maneno ya Mungu
Kama sasa tusikizi Yesu ambaye tulipatiwa, ambaye alitumwa na Mungu Hakufika Ndeli.
wakati Yesu hakufika Nderi? Na hii maneno imeletwa na nani Nderi?
Hii maneno imeletwa na Biblia ndio tukajua maneno ya Mungu.
Biblia.
Yes.
Asante sana.
Wala sio Qurani.
Sio Qurani.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kwani Yesu alipotumwa, alitumwa Nderi ama alitumwa kwa wana wa Israeli?
Alitumwa Israeli, sio Ndeli.
Oh, alitumwa Israeli.
Yes.
Wacha nikupitie maneno yako. Mpe maiki yule.
Yes.
Kitabu cha Mathayo baba 15:24. Nakaribisha kila mtu, mzee wangu mwenye suti. Naukaribisha tu. Twende baba. Mzee wangu karibu sana. Barikiwe sana. 5:24.
Inasema hivi. Akawaambia, akasema, sikutumwa ila wakondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Anze 22.
22. 22.
Ndio ieleweke zaidi.
Naanza 20 na ngapi? 22.
Anze 22.
22 nasema hivi. Natazama mwanamke Mkananayo mpaka ile akatokea.
Ndio.
Akapaza sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo.
Mpe Mpe mic. Ndugu yangu, kulikuwa watu wakiitwa Kananayo, sawa ndugu yangu?
Ulize na. Kabisa.
Walikuwa jirani na Waisraeli, sawa?
Yes.
Jirani ya Mayahudi, sawa?
Kabisa.
Yesu kwa sababu hakutumwa Kananayo, alienda kwa nani? Kwa Wayahudi, sawa?
Yeah.
Huyu mama Mkananayo ambaye alikuwa jirani ya kina Yesu anaomba usaidizi kwa sababu binti yake amepagawa na pepo, sawa?
Sawa.
Kama mtoto yako ni mgonjwa, ukakuja kwa Bwana Yesu, Bwana Yesu anafaa kukusaidia au asikusaidie?
Anapaswa anisaidie.
Anafaa kukusaidia. Sawa ndugu yangu? Sikiza Bwana Yesu alifanyaje?
Inaendelea ikisema,
Hey,
wala yeye hakumjibu neno.
wala yeye Mpe mic. Mpe maiki. Mama aliomba usaidizi, sawa? Na Bwana Yesu hakumjibu nini?
Swali.
Hakumjibu neno. Utajua kwa nini hakumjibu neno. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya, twende baba.
Niko na swali moja kabla tujaenda mbele.
Si tungemaliza hii ndio uulize swali.
Sawa sawa.
Tunafundisha umma. Sawa ndugu yangu? Hao watu wote wanataka kujifunza kutokana mimi na wewe. Sawa ndugu yangu? Haya, asante. Twende baba.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Hey, Mpe maiki. Wanafunzi wa Bwana Yesu wakamwendea Bwana Yesu, kwa sababu Bwana Yesu anaombwa na yule mama, hakutaka kumsaidia.
Akamnyamazia, sawa?
Sawa.
Wanafunzi walipomwona Bwana Yesu amenyamazia yule mama anataka usaidizi, wakamwendea Bwana Yesu. Wakamwambia Bwana Yesu, wacha aende zake kwa sababu anapiga kelele nyuma yetu.
Nyuma yetu.
Na mama alikuwa anaomba nini?
Usaidizi.
Na anaambiwa anapiga nini?
Makelele.
Amesaidiwa, hakusaidiwa?
Sasa nisemea kusaidiwa.
Hakusaidiwa. Ashuka chini baba.
Haya, inaendelea ikisema. Akajibu akasema,
Yesu sikiza, anajibu yule mama anasema,
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
ndio Mpe maiki. Yesu anajibu yule mama alikuwa anataka usaidizi. Baada ya wanafunzi kumwambia huyu mama anapiga kelele nyuma yetu, acha aende
zake.
Lakini Bwana Yesu akamjibu yule mama, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu. Wa Israeli.
Kwani hapo imesema nyumba ya Mwenyezi Mungu?
Wa Israeli.
Nyumba ya Waisraeli, sawa? Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, sawa?
Yeah.
Kwani mimi na wewe ni Waisraeli?
Si Waisraeli.
Mimi na wewe si Waisraeli.
Yeah.
Kama mimi na wewe si Muisraeli na yule Mkananayo hakuwa Muisraeli. Sawa ndugu yangu. Na Yesu anamwambia sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, sawa?
Sawa.
Ina maana Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao, sawa?
Yes.
Haya, shuka chini baba. Sikiza uhondo sasa.
Inaendelea ikisema,
Hey!
naye akaja akamsujudia.
Yule mama akaja akamsujudia Bwana Yesu kwa sababu alikuwa anataka usaidizi, alikuwa na shida. Twende baba.
Akisema, Bwana nisaidie.
Hey! Mama bado anasema asaidiwe. Twende baba.
Inaendelea ikisema, akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kutupia mbwa.
Mpe maiki. Ndugu yangu.
Haya, niulize na kusikia.
Bwana Yesu anamwambia yule mama, sikutumwa ila kwa kondoo waliotumwa kwa kondoo wa nyumba ya Israeli, sawa?
Sawa.
Kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, sawa?
Kabisa.
Kisha yule mama akamsujudia Bwana Yesu kwa sababu ako na shida ili aweze kusaidiwa.
Sawa.
Bwana Yesu akamwambia yule mama, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Sawa ndugu yangu?
Ndio hiyo.
Sasa kidogo kidogo ndio nataka nitafsiri vizuri, wewe uelewe na wengine pia waelewe.
Na mimi nikirudia hiyo maandiko Na mimi sasa Kabla hujatafsiri, nimesoma mbali sana.
Sawa ndugu yangu.
Kulingana na hii Biblia bado kuna kitu kimoja nataka kuambia. Mungu, yani Yesu mwenyewe amesema hakuna haliye mwokovu ama no one is righteous. Sawa. Hata Mungu mwenyewe saa hii nikiwa hapa, kama saa hii sina hata senti kwa mfuko. Si ndio? Mungu ni mtu, Mungu ni ameumbwa ama ametuumba kulingana na njia zake.
Kabisa.
Sasa nitamwambia Mungu nipatie hata kama ni 1000 nipate angalau chakula cha jioni. Na ndugu yangu niko sorry, utafika hata jioni bado sijapata kitu kwa mfuko ya So hata Yesu hapa akiombwa usaidizi na ule mwanamke, haikuwa lazima amsaidie saa hizo, sababu ni anasema pia ni Mungu wa wivu, sio lazima muombe sasa akupatie.
mfuko yako. kwa Kwani Yesu ni Mungu tena?
Hata yeye si ameumbwa katika design za Mungu.
Yeye, ngoja kidogo ndugu yangu. Umegeuza kibao vibaya sana.
Hakuna mahali nimegeuza, niambie nimegeuza.
Na kuuliza hivi ndugu yangu.
Niulize nikujibu.
Yesu ni kiumbe cha Mungu, si kiumbe cha Mungu?
Ni kiumbe cha Mungu.
Kiumbe inaweza kuwa Mungu.
Hawezi kuwa Mungu, lakini amepewa umaarifa mkubwa kuliko sisi ambao tuliko hapa.
Ile utukufu wako nayo Ni mtumishi wa Mungu.
iko juu kuliko yetu.
Lakini yeye ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu.
Kwa nini alikuwa anaitwa nabii na mimi siitwi nabii na wewe uitwi nabii?
Sijakataa. Kwani kuitwa nabii si ni cheo amepewa na Mungu?
Na ndio hiyo nakwambia.
Lakini yeye ni mtoto wa nani?
Lakini hata ile unabii amepewa ndani, bado damu ni ile ile, tabia ni zile zile.
Kwani Musa mbona hajakuwa mtoto wa Mungu?
Kwa nini shetani alifukuzwa kwa Mungu?
Kwa sababu alikataa kumsujudia Adam.
Hata kama Yesu angekataa kusikiza Mungu, pia Yeye angefukuzwa kama shetani.
Sasa tusiende huko kwa mashetani, tuko kwa Yesu.
Ehe. Na pia sisi shetani alikuwa nabii, na ndio nataka kukwambia Yesu angesaidia huyu mwanamke hiyo wakati, kwa sababu ile roho iko ndani yake ni kama ile ya Mungu, na Mungu mwenyewe ni Mungu wa wivu, na si lazima umwambie Mungu nifanyie sahi na afanye.
Yesu
Atachukua wakati Atakavyotaka ndivyo atafanya.
atakavyotaka. Asante sana. Sasa turudi hapa kwa Yesu.
Hapa tuelewane sasa. Turudi sasa hapa kwa hii maandiko hii tukuuliza.
Hapa hapa kwa Yesu. Hapa hapa kwa Yesu.
Kwa hii maandiko turudie mstari, lakini tusomeke vyema.
Asante sana. Arudia andiko.
Rudia yote.
Akasema si vyema kukitoa chakula cha watoto na kutupia mbwa.
Ndio.
Akasema ndiyo Bwana, lakini hata mbwa kuna makombo yaangukao mezani mwa bwana wazao.
Ndio. Mpe maiki.
Hivyo
Ndugu yangu, Yesu anamwambia yule mama, si vyema kukitoa chakula cha watoto kuwatupia nani?
Niulize. Aha. Umbwa.
Mimi nataka unieleze chakula cha watoto, watoto ni kina nani na chakula ni nini na maumbwa ni kina nani?
Hebu nijibu kwanza, kwa sababu aidha kuelewa yangu na yako itakuwa na tofauti kidogo. Ya, nijibu kwanza. Niambie sasa, chakula, umbo na mwenye anaomba usaidizi mara tatu nini hizo zote?
Oh.
Ya.
Chakula ukisikia ni neno la Mungu.
Aha. Kabisa.
Sawa ndugu yangu?
Ya.
Ukisikia watoto ni wana wa Israeli na maumbwa ni wale watu sio wa Israeli.
Aha. Okay. Sawa sasa swali moja.
Umeelewa?
Na mimi nikuulize swali.
Lete.
Nimekuelewa. Sio ni kumaanisha wale watu wote wako ndani saa hii juu ni watu wa Kikuyu ni maumbwa.
Mimi sijasema, lakini andiko inasema, Yesu anasema si vyema kukitoa chakula cha watoto.
Sisi ndugu yangu tuelewane kitu moja.
Hamna shida, niko hapa nikuelewe.
Ehe. Hii sio Israeli.
Hii ni inaitwa Rianderi.
Yes.
Ni Kikuyu.
Ukisema sasa mambo ya Israeli ni kama sasa unaongelelea sasa lazima tutoke hapa tuende Israeli.
Hatuendi.
Na sio hiyo message Mungu alikuwa ametuma Yesu nayo. Kitu aliyofanya Israeli kulingana na vile mimi nimesoma Biblia na nikaelewa, sijasoma Qurani. Alisema hivi, nimechagua hii nchi ikuwe nchi takatifu, mtu yote atakaonisikiza kwa hii dunia afuate kulingana na ile maagizo nitafundisha, na ili yote nitatoa katika hii, na ndio ikapatiwa nchi takatifu, na Mwokozi Yesu akazaliwa kwa ile nchi.
Ndugu yangu, tusiende mbali tukitafuta ushahidi.
Ni
Tuko na kitabu hapa.
Haya, soma hiyo kitabu.
Ngoja kidogo tu. Biblia imetuambia kupitia mtamishi wa Bwana Yesu. Yesu anatuambia si vyema kukitoa chakula cha watoto kukitupia mbwa.
Na kutupia umbwa.
Sawa ndugu yangu?
Yeah.
Kwa nini Bwana Yesu anatuambia kuwatupia mbwa? Kwa sababu Yesu hakutumwa kwangu wala kwako.
Alitumwa kwa sisi wote.
Hakuna. Rudia andiko ya Biblia 11:24.
yaani alikuwa anasema, yaani ilikuwa hivi. Yaani Yesu anaposema si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kutupia umbwa, yaani wakati huo watu wa mataifa walikuwa wanaitwa the Gentiles, ndio walikuwa wanapewa hiyo mfano wakati ule, ndio walikuwa wanaitwa hivyo, sawa. Kwa hivyo kusema hivyo hakuwa anasema vibaya, kwa sababu maneno ya Mungu kwanza ilitumiwa Waisraeli. Waisraeli ndio Yesu alikuwa ametumwa kwao, kwa sababu hao ndio walikuwa wamepewa kitabu cha Mungu, walikuwa na Torati, Zaburi na Injili, ndio wakatumwa kwao. Kwa hivyo watu wa mataifa walikuwa bado mtume wao hajakuja, ila huu mtume amekuja papa sio kwa Waisraeli peke yao. Hivyo ndivyo mwalimu anamaanisha,
Umeelewa?
kuwaokoa wale wana wa Israeli.
Na okoe dunia mzima.
Kuokoa dunia mzima haimo.
Soma Qur'ani baba. 3:49 anzia 45. Hii ni Qur'ani, tuangalie Yesu alitumwa wapi. Na kwa Biblia Yesu ametuambia ametumwa kwa wana wa Israeli, kondoo waliopotea.
3:45 mujibu wa Qurani inasema hivi. Inasema hivi.
Iseme baba.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, nakumbukeni waliposema malaika
Iseme. Kumbukeni waliposema malaika.
Mariam, Mwenyezi
Mpe mic, mpe mic.
Mariamu ni mama wa nani?
Wa Yesu.
Tunaambiwa hapo Mungu anaongea na nani? Mariamu. Sasa ndugu yangu. Haya twende baba.
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake na kukuambia zaa, ukazaa pasipo kuingiliwa.
Hey, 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 hey. Mpe mic. Mariamu anaambiwa na Mwenyezi Mungu, zaa ukazaa pasipo kuingiliwa, sawa?
Sawa sawa, bila mwanaume.
Maana yake hiyo neno imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Yesu ni neno wa nani?
Ya Mungu.
Anaweza kuwa Mungu?
Hawezi kuwa Mungu.
Haya twende baba. Imeisha, twende. Mpe mic yule. Salamu alaikum. Kijana, njoo tu nikusalimie. Isa mwana wa Mariamu.
Mwenye heshima katika dunia na katika akhera,
Yeye Yesu ni mwenye heshima katika dunia na siku ya mwisho ana heshima mbele ya Mwenyezi Mungu. Twende baba.
na miongoni waliopelekwa mbele ya na Mwenyezi Mungu.
Ni miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Twende baba. Fika 49.
49 inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Hey! Mpe mai. Na atafanywa mtume kwa kina nani?
Kwa wana wa Israeli.
Na Biblia imetuambia Yesu ni mtume kwa wana wa nani?
Wa Israeli.
Kuna aya inasema Yesu alitumwa duniani, dunia nzima.
Haya, kama sijui vizuri kulingana na swali yako, naweza kujibu hivi.
Alete.
Kama Mungu hakutumwa kwa watu wa Ndeli, yani Yesu, basi tusimfuate Yesu kutoka leo tu, tunamfuata Mungu.
Oh, sikiza.
Kama alitumwa Israeli, afuate na wana wa Israeli, akae na huko.
Akae huko. Akae na huko.
Akae na huko.
Sasa usikae si kulingana na mimi, kulingana na vitabu.
Kulingana na wewe sasa. Haya, na mimi kulingana na mimi alitumwa Israeli, lakini hata nikiwa Ndeli napaswa nimfuate bila kuangalia chochote ama kuegemea chochote.
Oh.
Kulingana na masomo yako inanifundisha kwamba ndio nifuate Yesu napaswa sasa nipige mguu kalesa mpaka Israeli, nimfuate nikiwa Israeli, lakini sio Ndeli.
Sasa wewe ndio hujajua mtume wako.
Mimi mtume wangu najua.
Hujajua. Kama unajua mtume wako, ungenipatia aya moja.
Najua. Najua. Mafundisho yako ndio hatupelekani.
Oh, hatupelekani.
Hatupelekani.
Wacha nikuonyeshe mtume wako.
Ndio hatupelekani.
Hakuna shida. Nitakupatia ile utapelekana naye.
Tukipelekana mahali nimekuambia Mungu, Yesu alitumwa na Mungu, na kubali alitumwa na Mungu, lakini akachagua nchi ya Israeli.
Yeye alichagua ni amri ya Mungu.
Kuwakilisha dunia mzima, wala sio Israeli, tutapelekana.
Oh.
Lakini kulingana na mafundisho yako, sasa itabidi tutafute ndege niende mpaka Israeli.
Haya, mpe mic.
Mahali Mungu anakuanga niende, mahali Yesu anakuanga niende huko.
Hata hakuna haja uende na ndege, kuna vitabu ziko hapa.
Sawa, isomwe.
Unajua nini? Najua labda pengine ni lugha haipelekani vizuri.
Haipelekani.
Sasa nafikiri wakimpatia mtu wa nyumbani, nafikiri wataelewana lugha vizuri.
Haya. Kabisa, Kameme.
Mimi naona hivyo.
Haya, Ustaz Salim.
Sio lugha.
Wewe mtu ya Kameme, karibu sana. Mimi Mswahili ni kama hanielewi.